Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH imeiomba serikali kuendelea kutoa fedha za utafiti na kuziongeza ili kufanikisha bunifu mbalimbali zinazofanywa na vijana hasa katika kipindi hiki cha kuelekea kwenye uchumi wa kati. Ombi hilo limetolewa na mkurugenzi mkuu wa tume hiyo Dr. Hassan Mshinda wakati wa semina ya uhariri wa vyombo vya habari ili kujenga mahusiano mazuri kati ya tasnia hizo mbili. Elisha Elia anaarifu zaidi.
Wanafalsafa husema hakuna maendeleo chanya ya haraka bila ya taifa linalowekeza katika tafiti za kisayansi kwenye nchi kulingana na mazingira yake, hali iliyosukuma Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH kukutanisha watafiti na wahariri wa vyombo vya habari ili kujadiliana ni namna gani watashirikiana kukuza na kueneza habari za bunifu na tafiti mbalimbali. Baada ya uwasilishwaji wa mada mbalimbali na majadiliano, ndipo baadhi ya wahariri walipopata wasaa wa kuchangia.
Kuna watu ambao wana pesa nyingi wako na hawana namna, wanatafuta namna ya kwenda kuziwekeza sehemu mbalimbali. Hawa hawana hayo mawazo, labda mna namna yote ya kukutanisha na hawa watu ambao wapo wengi tu, kwa mfano nchini, au mnategemea kwa yale mashirika ya kimataifa ambayo yanatoa misaada kwa ajili ya kuwezesha.
Kwa hiyo tunaweza tukawalaumu kidogo kwamba walikuwa na mambo mazuri lakini waliakalia hawakushirikisha.
Baada ya michango na maswali kutoka kwa wahariri hao, ukawa ni wasaa wa wawasilishaji Dr. Flora Tibazarwa na mkurugenzi mkuu wa COSTECH Dr. Hassan Mshinda walipoeleza kuwa mafanikio yameanza kuonekana, lakini uwekezaji zaidi unatakiwa kufanyika.
Cha msingi ni kwamba kwa COSTECH hatupati fedha zinazolingana na mahitaji.
Miaka yote hii ni serikali iliyopita ndio ilianza kuwekeza kwenye utafiti, na tungependa hii iendelee iwe ndio kawaida, kwa sababu mmeona matokeo ambayo yamepatikana na pia ufumbuzi ambao watu wanaweza kutatua. Kwa hivyo zile fedha ambazo zinaletwa zimeendelea kupungua siku hadi siku.
Kwa mujibu wa tafiti zilizofanywa, asilimia 65 ya vijana wanaoingia kwenye soko la ajira hawaajiriki, na njia pekee ya kuwakwamua ni kujiajiri, ikiwamo ubunifu wa teknolojia mbalimbali za kisayansi. Mimi ni Elisha Elia, TBC, Dar es Salaam.